Dilunga amepita, amewekewa nafasi kwa Simba sasa. Hassan Dilunga HD anaingia nao kwenye boksi. Dilunga utafanya nini? Mwamuzi anasema ni penalty. Mwamuzi anasema ni penalty na line 2 ameshazunguka. Alijitangulizia moja ndani ya boksi. Akaenda David Luhende akaenda kumzuia ile Dilunga. Mwamuzi akasema amemzuia bila kugusa mpira. Boko anaweka kwenye nyavu penalty ile. Si kila siku atakosa. Faulu iliyochezwa na Luhende, penalty akaipiga Boko. Kipa kapishana na gari la mshahara, kapishana na Nchimu, tumbukiza ndani kule chini chini, bado inazagazaga, lakini ikawa nzuri kwa Simba. Dilunga, Ibrahim Ajib, imewekwa ile sasa kwa Ndemla. Ndemla amemwona huku pembeni sasa Chama. Oho, Chama. Chama baba, Chama kaitumbukiza nzuri sana ile kwa Ndemla tena. Ndemla! Saidi Hamisi bin Juma Ndemla. Shambulizi kalianza yeye, kalimaliza mwenyewe. Mwana mmoja si mwana ati. Magonjwa yeye, ajali yeye, wachawi wanamwangalia. Watu wanaendelea kutafuna hapa biriani. Watu wanaendelea kutafuna biriani hapa. Pleti ya pili ikiwa imewekwa. Hii sahani ya pili Ndemla alicheza alafu akaenda kuiomba mwenyewe kwenye one touch mtani mtani ile unasema kipa na mbele. Unakaba wewe, unafunga wewe. Ule shuti Ndemla ulitaka kuua. Mbona mpira wa kupresi tu? Kakunjuka shuti lile. Angefanya nini Benedict Tinoko Mlekwa? Mengine unaacha yanapita.
Anawapanga wenzie vipi? Tupambane. Jamal Sudi Mtegeta, mwamuzi msaidizi nambari 1. Neva Tigere weka ndani kule, nyo Aggrey Morris Ambrose, hatimaye team captain Leke Pitana Aggrey Morris, super defender, alipanda juu akasema hii kazi naimaliza. Si mnasema Richard Jodi, Prince Dube, Ayubu Lyanga wako chini ya ulinzi? Sasa subirini mura, mpira umekwenda pale. Aggrey Morris, mpira huu hapa, akakandamiza kichwa kile, kichwa Strobel. Mlinzi yule Agostino Samson anasindikiza mpira kwa macho, kenda kambani, nyavu zikilia chwa. Interception ya Richard Jodi Masa Udambwi amesaidia kurahisisha mipango kwa Aggrey Morris Ambrose, team captain defender wa kabumbu huyu anaifanya Azam moja. Mbwana ambia no no no, akaambia no no mwenyewe moja hiyo kaka. Niyonzima anamtafuta sasa Ayub Ruben Lyanga ameshaingia ndani ya penalty area. Ayub, oh fantastic! Bao la kiwango kweli kweli hapa linafungwa na Ayub Ruben Lyanga, anawachapa kibabe sana, anawachoma mshale wa moto, anawaambia Dodoma Jiji Football Club, kiherehere chenu cha kutaka mpira cha mazi, cha kutaka kupiga draft, naweka la pili na linapigwa bao tamu kweli kweli hapa, bao la viwango vya Azam Football Club. Tazama pasi ndefu hii iliyochomwa kama mkuki na Niyonzima, water control. Yanga kampa mkono, konga linaitwa, akapiga katika tight angle, near post. Wapi Mseja anauaga mpira tu bai.
Salimia nyavu, anakwenda kuokota kinyonge kweli kweli. Shuti kali, shuti tamu kama bomu vile. Ayubu Ruben Lyanga wadada amewekea katika njia sasa. Never Tigere, Neva bado anaficha, anaangalia nini cha kufanya, weka cross kumtafuta Dube, Prince Dube, bao la tatu, Thalatha mara. Emmanuel Mseja anarokota tatu, vichwa chini, kila mtu anawaza vipi. Never Tigere receiving ya viwango vya kimataifa, ndio maana mchezaji wa kimataifa kapiga baiskeli chuma ya kwanza akaimimina ndani, goalkeeper akajaribu kucheza, mlinzi ule, mpira umeingia ndani kabla hata Dube hajacheza. Acha tuone katika engo nyingine, acha tuone katika engo hii. Never Tigere wakati mpira unachezwa ule, kacheza mlinzi ule, hajagusa, ni on goal, ni on goal, goli la kujifunga ila mlinzi ule. Huo hapo mpira unakwenda kuvuka goal line huko, Dube kaukosa tayari.